Wafanyabiashara na wamiliki wa vituo binafsi vya mafuta kanda ya kaskazini wamekutana kujadili changamoto zao, huku wakitakiwa kuwa na mikataba kati ya waagizaji wa jumla na vituo vyao binafsi. Wafanyabiashara hao wameomba serikali ibadilishe mfumo wa uagizaji wa mafuta ambapo serikali ibaki kwenye udhibiti wa mafuta.
Na mnasimamia hii biashara, hebu muisimamie kwa jicho la karibu, muwe na macho manne, sio yawe kisogoni yawe mbele, ili angalau hii hali tujue mwisho wake ni lini na kwamba ni lini kwamba ina stabilize tuweze kufanya kazi kama serikali ya Tanzania wote kwa pamoja, tusiwe na malalamiko. Kitu kingine, mimi kuna hiyo uliosema kwamba kuna baadhi ya watu walipaki magari barabarani. Mimi kwa upande wangu kama mfanyabiashara, it was self defense. Hata ingekuwa ni mahakamani, una uwezo wa kujitetea. Wale watu ukifikisha mafuta, serikali yote iko pale inawasimamia, uza yote. Halafu ukienda kule depo huuziwi, wanasubiri yapande bei. Yakipanda bei, mimi niliongeza milioni 17 na kila gari, na gari zilikuwa depo. Kwa hiyo ukiniambia nina gari nne pale depo niongeze 17 17, mtaji umekata. Ninapata wapi mimi mtaji mwingine? Kwa hiyo kuna labda walipaki, mliangalie, yani msiwaadhibu mkawafungia mkanini, muangalie kwa upande mwingine. Wanapoyauza zile tarehe za mwisho, wakienda depo hawapati mafuta na watalazimika kuongeza 20 milioni ya pati from ile ambayo walikuwa wameshalipia. Kwa hiyo muangalie mitaji yao pia, kama mnalinda, mlinde kama raia wazao wafanyabiashara wadogo wa Tanzania ili wasiwe loser.
Na tunakubaliana kwamba tatizo la mafuta lipo kwa kweli.
Ya watu wamezungumza sana.
Maanake watu wote hawasingeweza kulalamika kama hamna tatizo. Sasa kama kikao hichi cha kazi, basi tuondoke na azimio kwamba ni nini kinachofanyika ili watu waweze kusaidika.
Yeah. Sawa.
Lakini jingine tunakuomba basi muishauri serikali, ikiwezekana mfumo ubadilike wa uagizaji wa mafuta. Nyie serikali mbakie kwenye udhibiti wa mafuta na bei, kwa sababu tatizo linazidi kuwa kubwa. Kama tunavyoambiwa kwamba shida sana ni wenzetu wameshapunguza uzalishaji, ili tatizo haliwezi kwenda likaisha kirahisi. Lakini tunakubaliana sote kwamba kuna tatizo na watu wana matatizo makubwa, kwa sababu mkuu, hawa wa mjini wanaweza kawa wana afadhali kwa sababu kuna vituo vya Total na Puma. Sisi tunalazimika mkuu.
Wewe unatokea wapi? Hujataja.
Mimi natokea Mwanga, Kifaru.
Mwanga eh? Kifaru.
Nalazimika mkuu kwenda kununua Puma mafuta ili nisaidie watu, kwa sababu wakati mwingine tuna wagonjwa, watu wa ambulance na nini, tunahudumia halmashauri. Hili tatizo ni kubwa kuliko vile linavyoonekana mjini. Huko vijijini kuna shida kubwa kweli kweli. Yaani wakati mwingine mpaka huwezi kulala. Watu wanapiga simu upokee, wanakuja mpaka nyumbani. Na shida kubwa ni pale mtu anapokuja na mgonjwa na ambulance pale, alafu wanasema hatuwezi kumpeleka KCMC na wewe ndio umesababisha afe. Sasa nachoomba mheshimiwa, kama kuna uwezekano basi tupate angalau tunaondokaje hapa.
Yes.
Alafu jingine ni serikali mshauri wabadilishe mfumo. Anataka kuagiza mafuta aagize, nyinyi muangalie ubora ukoje na bei basi.
Sawa.
Naitwa Arnold Msele, ni mkurugenzi wa kampuni ya Gatan Universal Limited. Tunajihusisha na usambazaji wa mafuta mikoa mbalimbali, Kilimanjaro, Manyara na Singida.
Ehe, labda leo kulikuwa na kikao gani na maridhiano mmefikia?
EWURA waliitisha kikao kwa ajili ya kupambana na changamoto ambayo mnaiona wananchi wanateseka kupata mafuta Tanzania kutokana na uhaba. Nafikiri bei zimekuwa zikibadilika kila wakati huko kwa waingizaji. Kwa hiyo tukilipia mafuta hatuyapati kwa wakati, kwa sababu wanakwambia tumelipia, lakini bei bado iko chini kule kwa waingizaji. Kwa hiyo changamoto iliyopo hapo kubwa ni serikali jaribu kuangalia nini cha kufanya waweze kuwabana au kuzungumza au kukubaliana na waingizaji wakubwa wa mafuta ya jumla ili waweze kuwapa bei ambayo ni rafiki, ili wao wapate faida na sisi pia wanunuzi wa rejareja tukinunua kwao tuweze kupata faida, tuweze kuwahudumia wananchi sawa sawa.
Nina miaka 46 kwenye biashara ya mafuta na niko vizuri sana na sijawahi kukaukiwa.
Majina?
Okay.
Unaitwa nani mzee?
Mimi shida yangu ni moja tu, huwa nashindwa kuelewa wakati wa neema, wakati wa neema hatujawahi kusikia mambo ya mkataba.
EWURA wanashikilia mkataba, mkataba. Kuna kitu gani ambayo wanakwepa? Hii inanipa shaka sana, na narudiwa, sijawahi kukaukiwa na mafuta. Mimi ni mkongwe kwenye hii biashara, na hakuna kampuni ambayo imewahi kuninyima zaidi ya GBP. Mwanzoni nimefanya biashara na GBP kwa mamilioni kiasi kwamba nilikuwa nakodisha mpaka magari yake. Leo hapokei simu, lakini bado sijakaukiwa na mafuta, haijawahi kutokea. Mimi nataka niulize swali moja nyepesi tu, mkataba ni kitu gani? Maana hakuna mwanasheria miongoni mwetu ambaye angeweza kutupa tafsiri ya mkataba ni nini. Mimi kutokana na uzoefu wangu nimefanya utafiti wangu, na ninataka huyu bwana mkubwa ambaye nimetoka naye mbali anisikilize. Katika invoice ya manunuzi tunayo kitu kinaitwa address ya muuzaji, tunayo anwani ya mnunuzi, tunayo description, na chini kabisa tuna tamko. How do we interpret that document? Ni maridhiano, ni mkataba. Wengi wetu tumezungumza hapa, GBP tunaye mkataba lakini hatupi mafuta. Mimi sina mkataba na GBP na amenipa mafuta. Mimi nimechukua mafuta Asal Petroleum. Mimi nimechukua mafuta Mount Meru Petroleum. Mimi nimechukua mafuta Moil, na huko kote sina mkataba na uzoefu. Kwa hiyo mimi ningependa sana kuwashauri hawa wenzetu, don't dictate things, yani don't abide by ile ambacho utasema mkataba mkataba. Hata bila mkataba, hii invoice document, this is as good as mkataba. Na kuna kipindi fulani mtendaji mkuu wa EWURA pamoja na huyu mwanamama anaitwa Kemi walitoka ofisini kwenda kutu facilitate sisi tupate mafuta. Au nyinyi hamfahamu? Sasa mimi nataka na hawa wafahamu. Mpaka DG wa EWURA akanipigia mimi simu, kaniambia Kemi anakwenda kule, mpigieni simu. Lakini sasa tukifanya kazi kwa kusema sisi bwana tumeunda kanuni, taratibu na sheria, sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba nyinyi mnafuata hiyo. Mimi nafikiri hiyo sio sawa.
Kwanza kwa majina naitwa Lorivi Longidu, ni manager wa EWURA kanda ya Kaskazini. Siku ya leo tulikuwa na kikao na wadau wetu muhimu sana katika sekta ya mafuta ambao ni wafanyabiashara, wauzaji wa mafuta ambao wanamiliki vituo binafsi. Lengo la kikao kazi hiki ilikuwa ni kukumbushana wajibu tu, kanuni na sheria na taratibu za ufanyaji biashara. Cha kwanza nilikuwa nawakumbusha kwamba wana wajibu wa kuuza mafuta kwa watu wote bila ubaguzi, lakini wana wajibu vile vile wa kuhakikisha kwamba wana mafuta kwenye vituo vyao. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunaenda kuwasisitiza ni wao kuwa na mikataba kati ya waagizaji wa jumla na vituo vyao binafsi. Lengo la kuwa na mikataba ni la kufanya wawe na uhakika wa upatikanaji mafuta kwenye vituo vyao. Kwa hiyo tumekuja kukumbushana kwa sababu ni kanuni na ni taratibu ambazo zinataka wawe na mikataba hiyo. Na wanapokuwa na mikataba manake wanaenda kuwa na uhakika wa kupata bidhaa ya mafuta. Kwa hiyo leo tumewaita hapa kwa dhumuni la kuwakumbusha wajibu, hili tuone kabisa kwamba wanaingia mikataba na ile mikataba sisi itaweza kutusaidia katika kufanya usimamizi au udhibiti katika sekta ya mafuta. Lakini niseme tu kwa kanda ya kaskazini mafuta yako ya kujitosheleza, vituo vinauza mafuta na vinauza kwa bei elekezi ambayo imetolewa na EWURA.